Yaani mimi ningekuja mnasema tuko mbele ya, yani kazi iko mbele lakini malipo upande wa serikali yanachelewa, ningesema hilo nalichukua. Lakini hujaraise certificate ukashindwa kulipa. Shida ni nini, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa? Hapa kuna shida hapa.
Ndio. Nilipata changamoto kidogo
Ongea, ongea kwa sauti kusikie.
ya upatikanaji wa maji na ya fluctuation ya bei ya simenti ilikuwa kubwa, na upatikanaji wa simenti sasa hivi viwandani imekuwa na shida kidogo, kwa hiyo turudisha nyuma, lakini swala la maji tumeshapata utatuzi wake.
Maji sasa ghafla yamepatikana wapi?
Sasa hivi tumepata mabwawa ambayo yanatoa na mamlaka ya maji.
Wewe wakati una design mradi unapewa kazi ukufikiria hayo in advance kwamba yatahitajika.
Tulifikiria Tuliyafikiria mheshimiwa, lakini
Eh? Hizo tunaziita lame excuses. Yaani visingizio ambavyo havina msingi. Umenielewa? Afisa manunuzi yuko wapi?
Afisa manunuzi Lucy
Wewe ndio afisa manunuzi. Kwa hiyo kwenye mchakato wa kumpata mkandarasi huyu ndio mliona yuko bora.
Kaimu. Ndio alikuwa ameshinda.
Eh?
Ndio alikuwa ameshinda.
Ndio alikuwa ameshinda. Wali mlishindanisha wangapi? Eh? Maana kama ni bora alafu kazi zenyewe ndo hivi, ina maana kwenye mkoa wa Manyara hamna wakandarasi ambao ni wazuri zaidi kama huyu ndiye bora alafu kazi yenyewe inakuwa hivi.
Ni wazuri zaidi.
Sema alianza kusuasua wakati alivyoanza kazi mwezi wa pili, alikuwa hafanyi kazi kwa timu site.
Sasa kwa nini mbembeleze kama anasuasua kwenye mkataba? Si kuna vipengele mkandarasi akisuasua kuna hatua za kuchukua.
Ndio tukawa tumekubaliana, ndio baada ya hapo ndio akawa ameanza kufanya kazi, lakini hakuanza kwa nguvu toka alivyo.
Sasa kwa nini asianze kwa nguvu na wakati wananchi wanasubiri huduma ya stendi na wewe unajua? Yaani mkoa wa Manyara mzima huyu ndiye bora na kazi yenyewe ndo hivi. Kwa wakati mwingine kwenye manunuzi mnatukwamisha, yani mnaangalia sheria mna haivunjwi, lakini mnaleta vitu vinatuletea nani mambo ya ovyo baadaye. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa sijapendezwa na kazi ya mkandarasi. Mimi ningekuja hapa mnasema mkandarasi kuna certificate ya merezi hatujalipa, hiyo ni jambo lingine. Na mkandarasi unaharibu CV kwa staili hii. Mimi nikiona jina lako sehemu nyingine siwezi kuapprove. Lakini manunuzi na nyinyi muwe mnaweka uzalendo mbele.
Sawa, mheshimiwa,
Umenielewa? Huyu ameanza kazi, umeona anasuasua. Kwenye mkataba si kuna kipengele akisuasua hatua gani wanachukua? Mkataba unasemaje?
tunamwandikia barua mara ya kwanza, kisuasua tunaweza kuja naye mkataba.
Barua mmeandika ya kwanza.
Tulimshamwandikia barua ya
Ikawaje?
tulivyomwandikia ndio tukaona sasa hayo mabadiliko, ndio akaja site sasa kufanya kazi kwa.
Sasa mimi naondoka, nataka mabadiliko.
Sawa, tutajitahidi, tutapambana
Nina namna zangu za kufuatilia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hawa wakiwa wanabembeleza wakandarasi, tuanze na hawa. Sawa, tutafute wengine ambao watasimamia mikataba ipasavyo. Na we mkandarasi, CV yako usiharibu kwa kazi hii. Umenielewa?
kwa hili.
Sisi tunataka mraise certificate, alafu yani kama ni mambo ya kuchelewa kwa malipo iwe ni kwetu, sio wewe ucheleweshe kazi. Umeraise certificate umeshindwa kulipwa. Umeraise certificate umeshindwa kulipwa.
Sasa hivi ndio tumerezi ya kwanza.
Ongea, ongea kwa sauti tukusikie.
Sasa hivi tumerezi certificate ya kwanza, bado iko kwenye process, lakini sio kwamba imeshindwa.
Na tumetenga bilioni 2. Mheshimiwa Rais anataka stendi hii ikamilike, itoe huduma kwa wananchi wa Katesh. Mheshimiwa mbunge bungeni kila siku anaulizia, bwana mradi huu vipi? Sisi tunasubiri huduma, stendi ikamilike itoe huduma kwa wananchi. Kumbe mkwamishaji ni wewe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yani tafuta kila namna. Huyu kama ana vipengele vya mkataba anasuasua, tutumie vipengele hivyo kutafuta mkandarasi mwingine. Wakandarasi wako wengi. Kama mkoa wa Manyara huyu ndiye bora, tunaweza tukaletea bora wengine toka maeneo mengine ya nchi wakaja wakafanya hii kazi kwa weledi. Hamna kubembelezana. Tumeelewana ndugu yangu? Fanya kazi.